Mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya, msimamizi wa nyota zetu. Muhaya, mwanga wa filamu za nyumbani.
Kumekucha mama, mama njaa inauma.
Asubuhi kumekucha mama, njaa inauma. Hivi mwanaume, naomba nikuulize kwanza. Miaka 8 ya ndoa, tuna watoto watatu. Jeni na wenzake wawili. Hivi unajielewa kweli wewe? Maana na mwenzangu akili inaingia na kutoka.
Mama Jeni, naona unaanza kunitukana. Mimi nisiseme ukweli kwamba asubuhi kumekucha njaa inauma?
Mbona sasa ulivyokosa aibu? Sasa kama njaa inakuuma, kati ya mimi na wewe nani anapaswa kutoa kodi ya meza?
Si wewe? Ah, mimi.
Ndio maana nakwambia mume wangu hauna akili. Kama wewe ndio unapaswa kutoa kodi ya meza, kwa nini unalalamika njaa inakuuma?
Mke wangu, mimi siwezi kuvumilia njaa. Jana tumelala kweupe, leo paka kalala jikoni. Yatanishinda. Maisha ni kusaidiana, nawe nisaidie. Ucheze hata vikoba vya upatu.
Upatu unaujua kweli wewe mume wangu? Upatu uwe na kazi, uwe na biashara. Hautatuza hapa mtaani. Wewe ni mwanaume, inuka katafute kazi, vibarua, fanya tuishi, tule.
Ah, Mama Jeni, nimekuelewa. Umeshaanza mdomo wako.
Utasema hivyo hivyo nina mdomo, lakini nikwambia ukweli mtupu. Tuna watoto wanahitaji kula, wanahitaji kusoma. Shauri yako Baba Jeni.
Leo naenda kutafuta kazi ya viwandani.
Hehe. Kazi ya viwandani mchezo. Viwandani shuba. Pambane.
Msimamizi wa nyota zetu, Muhaya, mwanga wa filamu za nyumbani. Unachora picha kwa maneno machache, kama mchongaji wa jiwe na kisu kikali, watu wanakutazama kwa heshima kuu, kwani wewe ni kioo cha ujasiri wetu. Kamera yako ni mkuki wa kweli, kila scene ni shairi lenye uzito. Kama mto unavyobeba maji safi, ndivyo kazi zako zinavyotiririka. Muhaya, msimamizi wa nyota zetu. Muhaya, mwanga wa filamu za nyumbani. Muhaya, tunasimama pamoja nawe.
Mambo vipi brother?
Fresh nakwaje?
Namuuliza bosi Utamu yupo?
Bosi Utamu una shida naye gani? Wewe kama una shida uniambie hata mimi.
Mimi nimekuja kuomba kazi ya kumenya viazi.
Kazi ya kumenya viazi? Kazi ipo. Ndoo moja shilingi 1000, ndoo mbili buku mbili.
Ndoo moja shilingi 1000?
Eh.
Moja 1000, mbili 2000, tatu 3000. Basi mimi brother nitaweza kumenya ndoo tano.
Kazi kwako tu. Viazi vimejaa gunia zima. Kama vipi zunguka nyuma kamenya.
Poa, asante.
Msimamizi wa nyota zetu, Muhaya, mwanga wa filamu za nyumbani. Unachora picha kwa maneno machache, kama mchongaji wa jiwe na kisu kikali, watu wanakutazama kwa heshima kuu, kwani wewe ni kioo cha ujasiri wetu. Kamera yako ni mkuki wa kweli, kila scene ni shairi lenye uzito. Kama mto unavyobeba maji safi, ndivyo kazi zako zinavyotiririka. Muhaya, msimamizi wa nyota zetu. Muhaya, mwanga wa filamu.
Dada. Dada. Ah, kashushwa na Mungu au masiara?
Muhaya, mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi imara yenye nguvu ya asili. Muhaya, msimamizi wa nyota zetu. Muhaya, mwanga wa filamu za nyumbani. Unachora picha kwa maneno machache.
Kama mchongaji wa jiwe na kisu kikali, watu wanakutazama kwa heshima kuu, kwani wewe ni kioo cha ujasiri wetu. Kamera yako ni mkuki wa kweli, kila scene ni shairi lenye uzito. Kama mto unavyobeba maji safi, ndivyo kazi zako zinavyotiririka. Muhaya, msimamizi wa nyota zetu. Muhaya, mwanga wa filamu za nyumbani. Muhaya, tunasimama pamoja nawe, nyayo zako ni njia tunazofuata. Kwa sauti zetu tunakuita tena, Muhaya, msimamizi wa ndoto zetu. Kwa sauti zetu tunakuita tena, Muhaya.
Ah, Jose Makucha, mambo vipi?
Da, mambo poa vipi baba Jeni?
Ah, Jose Makucha unapiga kazi, unajaza wateja wengi.
Ni kweli napiga kazi lakini usawa mama huo.
Sema nini mwanangu? Naomba tu nikusaidie kidogo kusugua miguu ya kucha ya hao warembo.
Utaweza kweli ndugu yangu hizi kazi za watu hizi?
Ah, nitaweza, kwani kuna mtu alizaliwa najua?
Kama unaweza basi chukua vifaa ujitume.
Ah, asante sana.
Wewe Jose Makucha, kwa hiyo unataka Baba Jeni ajifunzie kwenye miguu yangu, sio?
Ah, huyu ajifunzi, huyu anajua. Niko naye kijiweni. Mbona anajua tu vizuri na anakutengeneza tu fresh kama mimi mwenyewe.
Kiukweli wewe umesema anaweza huyu. Sawa, atanitengeneza hizo kucha. Akiniharibu silipi hata 100.
Hapana, anajua. Atakutengeneza vizuri tu kama anavyotengeneza mimi.
Sawa.
Ah, tulia dada. Taupiga mwingi hapa mpaka wewe mwenyewe utashangaa.
Wewe jishaue tu.
Tena nipe umbu wa kulia.
Ya asili, Muhaya, msimamizi wa nyota zetu, Muhaya, mwanga wa filamu za nyumbani. Unachora picha kwa maneno machache kama mchongaji.
Wewe Baba Jeni vipi?
Ah, tulia, hiyo ndio kazi yangu hiyo. Ndio kazi inafanyika hivyo.
Wewe Baba Jeni, eti jamani, wewe Jose Makucha. Unajua Baba Jeni ananitekenya hapa.
Hamna, wewe ndo anakutengeneza hivyo. Hapo nakutengeneza vizuri na kutoa kama mzungu vile.
Tulia basi wewe.
Wewe Baba Jeni nini? Ah, mbona
Baba Jeni, unafanya nini hapa?
Ah, si ndio unavyoona Mama Jeni hapa nasugua kucha.
Kwa Baba Jeni hapa ndo viwandani na hapa ndo kwenye vibarua, si ndio?
Hapa sio viwandani Mama Jeni, nimekuja hapa kwa Jose, nimepewa kazi ya kusugua kucha, nikaanza kusugua kucha huyu mdada miguu ndio kanidondokea.
Kwa Baba Jeni, hiyo ndo furaha yako, si ndio? Kushikashika wanawake miguu, mapaja. Huu mwana wako utaacha mpaka lini? Kumbuka tuna watoto.
Usiseme hivyo Mama Jeni, njoo nisaidie kumtoa. Kanidondokea ni kama mbuzi kafia kwa muuza supu.
Baba Jeni, Baba Jeni, huo mara wako utaacha lini? Nakwambia leo utaenda kuniambia nyumbani. Utaenda kunieleza. Inuka, inuka, tena kuniambia nyumbani, inuka.
Mama Jeni, uniache. Uniache.
Inuka nakwambia inuka.
Uniache mimi nikae hapa.
Inuka.
Wewe Mama Jeni, niache.
Wewe tunaondoka, umezidi malaya, tunaondoka kuniambia nyumbani.
Niache basi. Uniache Mama Jeni, uniache nirudi mimi.
Twende tunaondoka kuniambia nyumbani, twende.
Uniache nirudi kwa Baba Jose mimi.
Umezidi.
Hey! Halo! Halo ya Baba Jeni. Mama Jeni bye.
Muhaya, mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona.